Mpenzi mtazamaji wa BVP Online, leo tena kwa mara nyingine tumerudi tena mtaa kwa mtaa, tukiwa maeneo ya Nyanguge, tukiwa tunawafata mashabiki wa timu hizi mbili kati ya Simba na Yanga. Leo tumekuja katika kipande hichi cha Magu, maeneo ya Nyanguge. Tunataka tusikie kati ya Simba na Yanga, mashabiki hawa wanaizielezeaje vipi timu zao ambazo kesho zinaenda kumenyana katika uwanja wa kwa Mkapa. Tuone nani atakuwa mkali, nani ataibuka kidedea kati ya Simba na Yanga. Mashabiki nataka tuone, kila mmoja ataelezea kikosi chake na kila mmoja atajinadi. Hawa ni watani wa jadi. Kuna watu wameshasema kwamba sio kwamba ni mtu mapacha wa Kariakoo, bali ni mmoja katoka kwenye ubavu wa mwenzie. Je, leo nataka nisikie hapa kati ya mmoja nani katoka kwenye ubavu wa mwenzie? Je, kesho itathibitika hiyo? Niko na mashabiki wa Yanga, niko na mashabiki wa Simba. Kulia kwangu mashabiki wa Yanga, kushoto kwangu ni mashabiki wa Simba. Nataka naanza na hawa mashabiki wa Simba wenye vibe kama lote. Niwasikie, niko na mashabiki wa Yanga wana furaha kama zote, wanajiamini na kikosi chao, wanasema wamesajili kikosi cha kutosha, wenyewe mwaka huu wanachukua makombe yote. Na Simba na wenyewe wanasema hawakubali ushindi wenyewe ni kuendelea pale pale, makombe kwao ni jadi, au sio? Eh bana, naanza na mashabiki wa Yanga. Kaka, habari?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Maziro.
Mbona huchangamki hivi Ali Maziro? Wewe timu gani?
Kuchangamka kwangu ni kwa staili hii. Awe kaka umechangamka, mimi ndo wanachangamka hivi. Labda pengine ungeniambia kuchangamka ni kwa aina gani?
Unajua kesho tunaelekea kwenye mechi kali sana kati ya Simba na Yanga, na wewe ni mshabiki wa Yanga. Vipi utaielezeaje timu yako kesho itafanya nini?
Mimi kuhusu timu yangu kwanza ni utengue kauli, sio mechi kali sana. Weka tu ni mechi ya kawaida kama mechi zingine. Mechi ya Simba na Yanga kwa kuhusu kesho, mimi Yanga naiamini. Ni timu nzuri na tumejipanga vizuri. Timu yangu naiamini na tunaingia kwenye mechi kama kawaida. Tutakuwa tunacheza kama tunacheza na mwadui tu. Sawa?
Wewe unaiamini vipi kikosi kipya?
Kikosi kiko vizuri, kikosi kiko vizuri, tumefanya usajili mzuri, timu iko sawa, tuna benchi nzuri, viongozi wako vizuri, yani maandalizi yako sawia kabisa. Kwa hiyo sisi tunajiamini vya kutosha, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo sina shida na yoyote na Simba. Simba ni timu ya kawaida tu kama timu zingine kama nilivyokuambia.
Unaiamini uko vizuri, Simba ni timu ya kawaida kama timu nyingine. Hayo ni maneno ya mshabiki wa Yanga. Naenda upande wa kushoto, kwa upande wa Simba wanaielezeaje timu yao na kesho mtanange wa kesho watauelezeaje vipi, wataonaje kikosi chako? Kaka, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Emmanuel Isidori.
Emmanuel Isidori.
Isidori. Yeah.
Kaka, kesho kuna mpambano mkali kati ya Simba na Yanga.
Ndio.
Hii mechi ni ya watani wa jadi. Wewe unakionaje kikosi chako ambacho kinachokwenda kupambana kesho na Simba na Yanga?
Kikosi chetu ni kikosi bora, ni kikosi imara. Simba inatisha Afrika Mashariki na Kati, lakini hata ndani na nje ya Afrika.
Umecheza mechi ya kirafiki juzi na TP Mazembe, umefungwa. Imeonekana kwamba kama kuna upungufu fulani baada ya kuondokea wachezaji wako wawili muhimu sana. Je, utawaweza Yanga waliosajili wachezaji ambao wenye uwezo mkali?
Simba ni kikosi kipana, Simba inatisha, Yanga ni watoto, hawatuwezi.
Simba inatisha, Simba Yanga haiwawezi. Simba ni timu kubwa. Kwa mchezaji gani ambaye unayemwamini anaweza akaisumbua Yanga?
Wachezaji wote kuanzia golikipa ni mzuri, unakuja Onyango yupo vizuri, kuna Bwalya, kuna Kanuti, yani kuna Kibu Dennis, yani wachezaji wazuri, ni wachezaji wenye viwango vya kutosha.
We ni nani katika tawi lako hapa?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Okay, na naomba nimpate kiongozi wa tawi atueleze. Kaka, habari?
Salama kwema bosi.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Unaitwa Hamisi.
Yes.
Hamisi, wewe ni nani hapa?
Ni katibu wa Simba tawi la Nyanguge.
Ni katibu wa Simba tawi la Nyanguge. Hamisi, tawi lako linaendaje hapa?
Tawi langu liko vizuri na juzi tu hapa tumetoka kufanya kufuru mpaka Yanga wenyewe wanajua. Siku ya Simba Day hapa ungekuja hapa ungekuta mambo yalivyokuwa. Tuliuteka mji hapa, Yanga wenyewe wanakubali, wanalijua hilo.
Katibu, kesho mnaenda kukutana na watani zenu.
Yes. Ndio.
Unaweza ukanielezea katika mechi ya kesho wachezaji gani kwako kabisa unawaamini kwamba wakianza hawa timu yangu yani Yanga anakaa mapema?
Kwanza mimi sina mchezaji nayemwamini na mwingine simwamini. Timu yangu yote naiamini. Na ndio maana akasajiliwa. Yaani mchezaji aliyosajiliwa Simba ina maana tayari watu wameshafanya research ya kutosha na wamemwona ni mchezaji. Kwa hiyo kila mchezaji aliyoko Simba mimi namwamini. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa Simba asubuhi tu Yanga analala.
Nipangie kikosi chako. Nipangie kikosi chako.
Nikupangie kikosi. Nikianza mwanani pale namuweka Ea Manula, Aishi Manula, si ndio? Kulia namuweka Mohamed Hussein, kushoto Kapombe. Amina. Katikati pale naweka nusu mtu nusu chuma. Joash Onyango. Sawa? Akisaidiwa pale tunaweza tukamweka huyu beki aliyotoka Kongo mpya, tunaweza tukamweka hapo Indonga, tukamweka pale. Sawa? Tukipanda pale kidogo tunamkuta yule aliyewalaza mapema siku ile Kigoma kule, tunamfahamu? Aliyewalaza mapema pale Kigoma, Tadeo Lwanga anasimama pale anakichafua mbele kidogo, anasaidiwa na mtoto wa Kizambia pale.
Tadeo Lwanga.
Sawa? Acha Kanuti, weka kwanza Kanuti nje. Larry Bwalya anasimama pale. Sawa? Pembeni huku unaweka Banda, huku unaweka Sako. Umeelewa? Ukivuka mbele tu kidogo pale unamuweka Boko, anasaidiana na Mugalu, double striker.
Wataahirisha kwenda
Sawa? Biashara imeisha asubuhi tu.
Hicho ndio kikosi chako unachokiaminia kesho mapema tu kinamuua.
Yaani hao nimewaweka kwa maana kwamba ya kuanza. Umeelewa? Tena Simba ina vikosi kama vitatu. Nikiacha hao niliowataja nikaanza tena upya. Beno Kakolanya. Umeelewa? Tunakuja hapa kwenye beki tena. Tunamkuta kuna huyu bwana mdogo Israel Mwenda. Sawa? Kennedy unamkuta pale. Umenielewa? Unamkuta Nyoni unamkuta pale.
Okay.
Umenielewa? Kwenye beki. Ukija tena pale ukisogea namba 6 pale kuna mtoto Mkude yuko pale. Hicho ni kikosi kingine cha pili.
Okay.
Acha kile cha kwanza, cha pili hicho Mkude. Ukipanda tena kidogo pale unaweza ukaamua wewe sasa uchague yupi. Uweke Miquissone pembeni hapa, pembeni yake umweke yule mtoto mwingine huku aliyekuja mpya Kanuti.
Sawa sawa.
Umenielewa? Anakaa pale.
Okay.
Umenielewa?
Ebana, mpenzi mtazamaji, huyo ni mshabiki wa Yanga, katibu wa tawi la hapa Nyanguge. Ebana, naenda kwa upande wa Yanga nimpate kiongozi aje atuelezee tawi lake lilikuwaje, amefanya nini mpaka hapa tulipo. Mashabiki wa Simba wana vibe kama lote, wa Yanga bado wamepoa. Ebana,
Kaka, mimi nipo kiongozi.
habari.
Salama.
Unaitwa nani? Jieleze na cheo chako ni nani, na wewe ni nani hapa Nyanguge?
Labda kaka nikuulize. Inawezekana hapo wawakilishi wa BVT mko wawili?
Okay, samani.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema muulize, sasa sijaelewa anayeniuliza ni yule au wewe?
Nauliza ni mimi.
Unaniuliza ni wewe?
Mimi ndo
Mbona hawa wana kelele wao?
tusikilizane kidogo.
Tulieni jamani.
Hao
Mimi
tulishawazoea kaka, usijali, tuendelee.
ndo nayeongoza huu mjadala, au sio?
Hao tushawazoea.
Wewe ni nani katika tawi la hapa la Yanga hapa Nyanguge?
Mimi naitwa Ali Mazilu, kama nilivyojitambulisha, mimi ni katibu msaidizi wa tawi la Nyanguge. Kama nilivyoanza kwa kusema, kwa mimi ni katibu msaidizi wa tawi hili.
Katibu,
Yeah.
unaonaje mechi ya kesho na kikosi chako? Yaani kikosi chako kabisa. Wewe unaweza ukanipangia kikosi ambacho kesho kitakachoanza?
Mimi naweza nikakupangia kikosi vizuri. Achana na yule aliyekuwa anasema mbele tu pale nani, mbele pale hatujui. Mimi tu labda nikwambie kikosi changu. Tena kwa mechi ya Simba kesho, golini tutamweka Kabwili.
Sawa.
Mechi ya Simba kesho, achana na hao wengine. Lakini namba 2 huku atakaa Juma Shabani.
Sawa.
Tatu mimi nitamweka tena aliyetoka Injury kabisa Yasini Mustafa. Sawa. Lakini namba 4 hapa nitamweka tu Mzanzibari yule ambaye huwa anakaba mpaka kivuli.
Abdalla Shaibu Ninja.
Nitamweka Mwamnyeto.
Sawa. Sawa.
Lakini sita hapa, sita mimi nitamwacha Aucho, Mkoko nitamweka pembeni.
Endelea. Sawa.
Sawa. Saba nitamweka tu yule jamaa karibiana na Yesu yule.
Jesus Moloko.
Jesus Moloko.
Sawa.
Lakini nane nitamweka Aucho.
Sawa.
Lakini kaka labda muulize na yeye swali huyo. Mimi naona
Wewe endelea. Wewe unaongea na mimi.
9 nitamuita
Wewe unaongea na mimi. Twende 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 twende.
basi sawa, niache, hawampendi Aucho kwa sababu najua kazi ipo.
Kaka.
Basi nitamweka Bangala.
Sawa.
Nitamweka Bangala.
Okay, okay.
Lakini 9 nitamweka Makambo. Namba 10 nitamweka ile mtoto mwenye udambu ndambu wanamfahamu, Faisal Salum Fei Toto.
Fei Toto. Sawa.
Lakini namba 11 basi tutamalizia tu kwa Mayele, wengine nitawaweka benchi.
Okay.
Kaka, kikosi kiko vizuri. Kwa hicho kikosi nilichokutajia, kingine nitakiweka tu parking baadaye. Kikosi kiko sawa. Najiamini na timu yangu naiamini. Hawa ndo mabingwa wa kihistoria Tanzania hii. Lakini kwenye habari za uzawa, kuna mtu mmoja anasema, kuna mtu mmoja ulikuwa na hoja anasema sisi ndo tumewatoa ubavuni. Sisi Yanga ndo tuliowatoa ubavuni Simba. Lakini kwa sababu wanapiga kelele hawajui historia, sisi Yanga ndo tuliowatoa ubingwa na tukawatoa ubavuni. Sawa? Tukawatoa ubavuni.
Sawa, sawa.
Sawa kaka? Kwa hiyo unapozungumzia swala la kuwatoa watu ubavuni, sisi ndo tuliowatoa ubavuni. Na kama unataka uijue historia hiyo, angalia mwaka wa kuzaliwa wa Yanga na wa Simba ni mwaka gani. Baada ya kuwatoa ubavuni, mwaka uliofuata ndo akajitenga pembeni, lakini tulikuwa tumewatoa ubavuni.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo swala la kuwatoa ubavuni, sisi ndo tuliowatoa 35 36.
Sawa.
Kwa hiyo nikuhakikishie tu kaka, Simba sisi huwa ni watu wetu, ni mademu zetu. Tunao tu dawa yao tunayo siku zote. Na hata ukitaka kuangalia historia, sisi tuko juu yao. Iwe kwa michezo yote, nani amefungwa, nani amebeba makombe mengi, kila namna utakavyojua, hawa ni mademu zetu tunawajua. Na ndio maana wao wapigaji si unawasikia sasa hivi ni mbwembwe nyingi, kelele nyingi, lakini tunawajua ni watu wetu, tunajiamini, wala usijali.
Kesho ni mpambano wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Wana Yanga mechi za mwisho, mechi ya mwisho Yanga alikufa pale Kigoma. Mechi ya mwisho ya ligi Simba alikufa pale Dar es Salaam. Una ujasiri gani? Manake wenyewe wana Simba wanadai kwamba wanapoliona kombe pale huwa si mchezo, unakufa. Wewe unajiamini vipi wakati kesho kuna ngao ambayo Simba ndo anaishikilia?
Labda nikuulize, tunapokuwa tunacheza mchezo wa pointi 3 huwa tunatafuta nini, bakuli au kikombe?
Unatafuta kombe.
Sasa ukiniambia hilo swala wanapoona kombe, wakati hata sisi wakati tunawafunga goli moja kwa Mkapa tulikuwa tunatafuta kombe. Sasa sijaelewa hilo kombe unalozungumzia ni kombe gani? Kwa hiyo hivyo hivyo kesho, kwa sababu utakuwa ni mchezo wa ngao na sisi tutakuwa tunatafuta kombe na wao watakuwa wanatafuta kombe. Kwa hiyo ni mchezo ule utakuwa ni kutafuta kombe. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia tunajiamini, timu itakuwa iko sawa na tutakuwa tunatafuta hilo kombe.
Okay. Okay. Huyo ni mshabiki na ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga hapa Nyanguge. Bado yani leo paka kieleweke. Nahitaji niwasikie mashabiki wa Simba wanasemaje. Manake amejinadi kiongozi, amejinadi kiongozi. Sasa nataka wale watu wa kawaida wanasema nini kuhusu mechi ya kesho? Manake kuna vibe kama lote kesho. Dada, habari?
Salama, habari ya saizi?
Umependeza?
Asante. Ukiwa Simba lazima upendeze.
Umeolewa?
Nina mume na ni shabiki wa Yanga, lakini naahidi lazima atarudi Simba.
Mume wako yuko Yanga?
Mume wangu ni shabiki wa Yanga, lakini lazima atarudi Simba.
Utamshawishi nini ili arudi Simba?
Ninacho cha kumshawishi kwanza kabisa, unajua ukimbeba chizi lazima uchafuke. Tumewabeba, tumewapeleka ligi ya mabingwa, lakini hawajafanya lolote. Tangu wameanza kucheza hizi mechi za ligi ya mabingwa hawana hata goli, hata lile la offside hawana. Sasa mimi cha kuwashauri tu nawaambia hivi, hawa ni watani wetu wa jadi. Mpira ni afya, michezo ni ajira, hatutaki kugombana nao. Na sisi Simba hatuwezi kuonyesha kama aliyoonyesha Mama J. Sisi tunaonyesha vipaji.
Wanasemaga hivi, Wanasemaga hivi, mwenye sauti ni mwanaume ndani. Wewe umeolewa na shabiki wa Yanga. Yule akisema kwamba nakuhitaji uwe Yanga, tayari kwa sauti ambayo ya mamlaka.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho naomba nikutoe hofu, sasa hivi nchi inaongozwa na mwanamke. Na ndio maana hata Simba Babla akaja akamtoa pale Manara kwa sababu Manara alikuwa na hujumu timu. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho naomba nikwambie, sisi wanawake tuna mbinu nyingi. Kwa hiyo mimi nina mbinu nyingi za kumleta mume wangu Simba.
Okay. Wewe kama mwanamke unayewakilisha wanawake Tanzania na wanaokutazama pale wanakutazama kama role model wao kwa siku ya leo.
Hapo Asani.
Bana, naomba uniambie, unawaambia nini wanawake ambao hawako tayari mpaka sasa kujiunga na Simba?
Yaani kwanza kabisa naomba nikwambie kitu kimoja. Sema tu umekuja muda ambao wanawake saizi wanaandaa chakula kwenye familia zao, lakini ungekuja muda ule wa mechi kama tunavyoanzaga saa 10, lazima ungeona wanawake wengi hapa. Kwanza huyu unayeongea naye hapa ni msemaji wa tawi la Nyanguge Simba Sport Club. Kwa maana hiyo nakutoa hofu, Simba hapa tumejipanga. Unajua Yanga ni watani zetu, tulianza kutengeneza na makamu wa mwenyekiti wa Simba tawi la Nyanguge ni mwanamke.
Mbona hajafika hapa?
Hajafika kwa sababu umekuja muda ambao anaandalia watoto chakula wakitoka shule ili waweze kupata chakula. Na ninakwambia kwa mechi ya kesho, maana wenzetu nasikia wengine bado wako Nigeria, sina uhakika kama walikuja wote, ila tu naomba niwaambie Yanga wamefungiwa kupanda ndege na shirika la ndege misimu miwili kwa sababu wameliaibisha taifa. Haiwezekani wakapanda ndege kwenda Nigeria, matokeo yake wakarudi nusu nusu.
Bana, hayo maneno ya dada yangu hapa mwana Simba, msemaji wa tawi la Nyanguge, yeye anasema hivi. Bana, mwenyekiti nani katibu makamu mwenyekiti wa tawi ni mwanamke. Alafu msemaji ni mwanamke, rais ni mwanamke. Kwa hiyo hapo wanatawaliwa na wanawake. Bana, narudi kwa wanayanga. Mzee wangu hapa nataka niongee naye. Unajua kijiji hakiwezi kukosa wazee. Kwa hiyo busara nahitaji zitatoka hapa za maana sana. Mzee, shikamoo.
Marhaba,
Mzee, unaitwa nani na ni nani hapa?
naitwa Julius Alois Isaac. Hapa ni mtu tu nimekuja na kwa shughuli zangu, lakini naishi Mwanza mjini.
Unaishi Mwanza mjini.
Ya.
Okay, vizuri sana. Mzee, wewe ni shabiki wa Yanga na upo muda mrefu kuliko sisi wote tuliopo hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hem, tuelezee kwa maono yako, unaionaje timu yako?
Ndio.
Unauelezeaje mchezo wa kesho ambao ni mchezo wa watani wa jadi? Ni mchezo maana yake mashabiki wengine wanatoka hadi nje ya nchi kuja kushuhudia dabi kubwa kabisa Afrika.
Huenda nitaiongelea tu timu ya Yanga, sitaigusa Simba. Yanga kwa kesho wanaweza wakacheza vizuri zaidi, kwa sababu hizi mechi walizocheza huku nyuma mbili zinaweza kuwa zimeweka pamoja zaidi kuliko huko nyuma kwa haya mashindano walioingia wakatolewa mwanzo. Kwanza cha kwanza kabisa, timu ilikuwa haina mazoezi. Timu ilikuwa kwenye usajili. Wachezaji wamechukuliwa, wako kwenye usajili, wakapelekwa kwenye kambi wapi? Kule. Wamefika kule nani Nigeria, Algeria, Nigeria.
Nigeria.
Bado wanahitajika kwenye timu za nini? Za taifa. Kwa hiyo kwa ujumla Yanga haikuwa na mazoezi, ni kama timu iliyochukuliwa tu ikaingizwa kwenye nini? Mashindano. Lakini Simba wamepata muda mzuri kabisa kabisa wa kufanya mazoezi. Na hii mechi zilizopita za kombe la Afrika hizi zitakuwa zimeyoka vizuri sana. Yanga watacheza nadhani kwa ushirikiano. Tutegemee kesho tu kuona mchezo mzuri wa kufurahisha.
Kiufundi hii mechi inakuaga dabi, inakuaga na pressure kali kati kwa wachezaji. Mchezo wa kesho wachezaji wengi wa kigeni, Kati ya pande zote mbili wanaweza wakaleta utofauti gani kati ya zile mechi za nyuma na hii mechi ya kesho ambayo tunaweza kucheza kesho?
Kwa mfano walivyocheza Kigoma, wachezaji wengi wa kigeni Yanga haikuwa nao, na kesho inakuwa na wachezaji wengi wa kigeni, na imani wanaweza wakaleta mabadiliko makubwa na matokeo yakawa mazuri zaidi.
Mzee wangu, Yanga wamemrudisha Cedric Kaze. Hapo mwanzo walimfukuza. Wewe unadhani wamemleta kwa ajili ya hii mechi?
Hapana, wamemleta baada ya kuwa wameangalia mechi zake za mwisho, alifunga, alishinda mechi ngapi, alidraw ngapi, amepoteza michezo mingapi. Pili, Frederick Kazi anajua kuongea lugha hizi za kimataifa, na pale huyu Nabi anajua Kifaransa na Kiarabu. Nadhani hilo wameweza kuliangalia zaidi kwamba haleta asaidia nini timu kulingana na nini na lugha, si kwamba wamemleta kwa sababu ya mechi.
Kwa sababu nani, Cedric Kaze anaongea Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza na Kispanyola. Kwa ajili ya kuja kutengeneza muunganiko wa wachezaji, au amekuja kwamba wanataka kumuondoa Nabi kwa sababu amefanya vibaya?
Amekuja kuunganisha mawasiliano kati ya benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu yeye anajua lugha zote za kimataifa na Kiswahili.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwa upande wa Yanga, baadhi ya wazee wakiwa wanalalamika kwamba kwa nini uongozi wa Yanga umempokea Manara na Manara anakuja pale kwamba atakuja kuivuruga klabu.
Si kweli, Manara amekuzwa na Yanga. Kama unamkumbuka Sunday Manara alikuwa ni mchezaji wa nini? Kwa hiyo amekulia wapi? Yanga. Huku alienda kwa sababu ya ushabiki, na ndio maana kama unakumbuka siku ya wananchi aliomba msamaha kwamba naomba msamaha, ninarudi nyumbani. Akamuuliza babake, kwa nini baba uliniacha tu nikaenda kule kupotea? Basi wakamwambia basi tumekupokea, rudi. Manara hakuja kuvuruga nini Yanga. Manara amerudi kwao alikotokea, alikozaliwa, alikolelewa.
Kuna wazee wa Yanga wanakutazama. Nataka uambie kuna wengine wanasema kwamba Yanga imegawanyika makundi matatu. Kuna kundi la GSM, kuna kundi la Msola na kundi ambalo liko nje ya klabu. Hawa walioko nje ya klabu ndio wanalalamika kwamba Msola katengeneza makundi. Hivi una washauri nini hawa wazee?
Yanga hawana makundi. Hizo ni kauli za viongozi, za watu tu wa Simba. Wanatengeneza hujuma kuwavunja watu wana Yanga nini moyo. Hakuna makundi. Si kweli hilo. Si kweli kabisa.
Bana, huyu ni mzee katupa uchambuzi wake na katuelezea kwa sababu ni mtu mzima. Bana, sina budi la kuongeza. Narudi tena kwa upande wa pili wa Simba. Kaka, hujajitambulisha, nahitaji ujitambulishe ili mtazamaji pale anayekutazama pale ajue kwamba naongea na nani.
Naitwa Mr. Albert Kasuka maarufu Kasuka JR. Hata jezi yangu imeandikwa Kasuka JR. Ni afisa habari wa tawi la Nyanguge. Ni mwanamichezo na si mtazamaji. Hayo.
Hapa kuna yule dada kajitambulisha kama msemaji wa tawi. Wewe ndio afisa habari mkuu, si ndio? Afisa habari. Nadhani utaniambia mambo mengi. Simba kumekuwa kuna tetesi za chini chini, migogoro ambayo hapo kuna kundi ambalo linamtaka Mo na kundi ambalo halimtaki Mo. Ni ukweli inaleta fukuto sana. Inafikia hata hatua kama kwenye hii dabi, lile kundi ambalo halimtaki Mo hufanya mambo ya nje ya uwanja kusababisha Simba akapigwa na kupata kauli ya kuongea. Hivi kuelekea hii Kariakoo dabi unatoa ushauri gani?
Nikwambie tu mwanahabari, mwandishi, ni kwamba aliyekuwa anafanya hayo ni Manara. Tulimgundua, tulikuwa tukihangaika sana na mechi za Yanga, tunajiuliza tunaifunga Al Ahly, tunaifunga AS Vita, timu zote kubwa, lakini hatuifungi Yanga ndogo. Tukaja kuligundua, ndo maana Manara tukampiga stop mechi ya Kigoma tukaenda kushinda. Na imani na hii mechi ya kesho tunaenda kushinda, maana hatuna Manara yule aliyekuwa anatuvuruga ambaye ni Msukure. Na hili swala la kwamba Simba ina makundi mawili ambayo ni la Mo lingine mtaki Mo, huo ni uongo. Maana hiyo habari ilikuwa inaletwa na yeye pamoja na Kigwangala, lakini tulimwambia sisi ni Simba, tutafanya lolote ili tukuondoe, ili bosi abaki. Mpira ni pesa, hawa Yanga ni maneno tu, mpira ni pesa.
Na wenyewe wanaye GSM.
GSM wanaye, lakini ukijiuliza GSM ana godoro, mtu analalia miaka 10. Sisi tunauza bidhaa ambazo zinauzika kwa kila siku, zinatumika. Uweze ukalingana na mtu anayeuza kitu cha jumla cha miaka 10 ndo auze tena. Mimi leo nina godoro la GSM, ni miaka 30 tangia nipo mtoto nalilalia, sijawahi kuiunga tena GSM kwenye godoro, lakini juisi naweza nikanywa leo na kesho, kila kitu nikatumia, kila kitu.
Sabuni
Ndio maana Mo ana hela, na ukizingatia Mo ni tajiri Afrika Mashariki na Kati, ni mtu wa kwanza kwa vijana.
Yes. Sawa, tunarudi kwenye mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho ni dabi na mchezo wa kesho ni mguu. Tawi lipi linafanya vizuri hapa Nyanguge kati ya Simba na Yanga? Mzee, shikamoo.
Marahaba bana, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Cosmas Blandi.
Unaitwa?
Cosmas Blandi.
Cosmas, wewe ni nani hapa?
Mi si mwenyeji wa eneo hili, ni mwenyeji wa Mwanchimwa.
Mwenyeji wa Mwanchimwa.
Wa Mwanchimwa.
Mwanchimwa ni kilomita ngapi kutoka hapa?
Kutoka hapa ni kijiji jirani kama kilomita 4.5.
Kilomita 4.5. Okay, kilomita 4.5 sawa. Wewe ni shabiki wa Yanga. Umekuja hapa umekutana tuna mjadala wakiongelea Yanga. Unaionaje timu yako?
Timu yangu ya Yanga ni timu nzuri ambayo mbele nategemea matumaini, ambayo kule mbele sina mpinzani yoyote ile nikiangalia usajili tuliochukua.
Matumaini yapi? Tu mmeingia klabu bingwa, mmechungulia tu, mmepigwa nje ndani.
Kupigwa nje ndani ni matumaini na mategemeo ambayo ukiangalia timu yetu haikuwa na muunganiko kama jinsi vile unavyoelewa, si ndio? Kwa hiyo basi kulingana na kwamba nitakavyokuwa nimekaa na timu yangu vile itakavyokuwa inaenda inaunganika, ni najua hakuna timu ya kunikwamisha kule mbele.
Muunganiko, mnataka muunganiko upi? Mmesajili professional wachezaji wa maana ambao wana uzoefu na hizo michuano, lakini mmeingia tu mmepigwa nje ndani, alafu unakuja unaniambia muunganiko. Au muunganiko mnahitaji muda gani?
Labda nijibu kwanza swala lako kwamba kupigwa nje ndani ni yale ni matokeo yale. Kwa hiyo kama ilivyotokea vile.
Elezea kadri jinsi anavyoiona timu yake. Upande wa Simba wametoa maoni yao, upande wa Yanga wametoa maoni yao. Eh bana, kutokea hapa Nyanguge ni mimi mtangazaji wako Isa Adamu BVP, nikiwa na mashabiki wa Simba tukiwa tunafurahi pamoja. Eh bana.